Mapambano ya nguvu ya hekima ya Mungu dhidi ya uchawi, uganga na watu wenye akili. Kitabu cha Danieli sura ya 2 kinaelezea habari ya ndoto ya mfalme Nebukadreza, mtoto wa Nabopolasa. Nabopolasa alikuwa ndiye mwanzilishi wa dola ya Babeli ambayo ilikuzwa sana na mtoto wake Nebukadreza. Mji wa Babeli ulijengwa kusini kando ya mto Efrata. Hali ya hewa ya mahali hapo ilifanya watu wengi wavutiwe kwa kufanya uwekezaji na mambo mbalimbali, maana palikuwa ni mahali panapopendeza kwa macho. Kitabu cha Nyakati wa Pili 36:15 na 17 inatuambia wazi ya kwamba dola ya Babeli ilikuwa na nguvu ikaangusha Ashuru pamoja na kuteka Palestina na Misri. Kabla tujaanza kuifafanua ndoto ya mfalme Nebukadreza, wacha kwanza nikukumbushe tafsiri na mabadiliko ya majina ya vijana ambao walikuwa hodari katika kitabu hiki. Kila jina lilikuwa lina maana yake. Danieli ilimaanisha Mungu hakimu wangu. Hanania ilimaanisha Mungu ni mwenye neema. Mishaeli ilimaanisha nani kama Mungu. Azaria ilimaanisha Mungu anasaidia. Walipofika Babeli walibadilishiwa majina. Danieli Belteshaza, Hanania Shedrak, Mishaeli Meshak, Azaria Abednego. Mfalme Nebukadreza aliota ndoto na moyo wake ukafadhaika sana. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga, wachawi, Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Mfalme Nebukadreza aliota ndoto na ndoto yake akaisahau. Alitamani kujua ni ndoto gani aliyoiota na tafsiri ya ile ndoto. Watu ambao walikuwa na akili, watu waliokuwa na nguvu za uchawi na uganga walishindwa kujua ni nini alichokiota mfalme Nebukadreza. Kwa jambo hili linafanya tujue ya kwamba uchawi na uganga hauwezi kufumbua mafumbo ya Mungu. Mapepo na mizimu haiwezi kufungua mafumbo ya Mungu. Ikiwa Mungu ameweka fumbo katika maisha yako, hakuna anayeweza kulifumbua fumbo hilo isipokuwa Mungu mwenyewe kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu. Danieli 2:4, watu wenye akili, wachawi na waganga walitamani mfalme Nebukadreza awaambie ni ndoto gani aliyoiota, wakati mfalme Nebukadreza yeye ndiye aliyekuwa anataka kujua ni ndoto gani yeye aliyoiota. Utaona kwamba kuna wakati wanadamu wanaweza kukuchunguza kwa yale ambayo unayapitia, lakini wakashindwa kukuchunguza kwa sababu ndani ya hayo liko fumbo la Mungu. Biblia inasema mwanadamu mwenye roho ya wanadamu huchunguza mambo ya wanadamu, lakini mwanadamu mwenye roho ya Mungu huchunguza mambo ya mwanadamu na ya roho pia. Nasema katika jina la Yesu Kristo, kila anayetaka kuchunguze ili aweze kukutegea mtego, nasema asifanyikiwe kwa damu ya mwanakondoo, maana tulio ndani ya Yesu Kristo tunafunikwa na nguvu ya Mungu, tunafunikwa na wema wa Mungu. Hakuna anayeweza kuiba siri zetu, hakuna anayeweza kutumia mambo yetu ya kiroho. Wafilipi sura ya 1 mstari wa 6, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo. Nasema kazi njema ambayo Mungu anaiweka ndani yetu hakuna anayeweza kuiharibu isipokuwa wewe mwenyewe uliache kusudi la Mungu. Mfalme Nebukadreza akawaambia, kama kuna mtu ataweza kujua tafsiri ya hiyo ndoto na kuniambia ndoto hiyo niliota ni ipi, nitampa zawadi na kumpa nafasi katika kiti, yani kupewa heshima. Wakaldayo wakasema kwamba mfalme, hakuna mtu yoyote anayeweza kukuambia tafsiri ya ndoto hiyo hapa duniani. Wanajimu na watu wenye pepo walishindwa kujua tafsiri hiyo, lakini katika hayo yote Mungu alimuinua kijana mmoja aliyempa roho ya unabii, alimuinua kijana mmoja aliyempa roho ya kipekee ili aweze kutafsiri jambo hilo. Danieli 2:16, basi Danieli akaingia akamuomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ya ile ndoto. Na mimi nakwambia siku ya leo, kinachohitajika kwako ni muda. Usikate tamaa kwa jambo lolote lile. Muda, unapopata muda wa kumtafuta Mungu, Mungu anakufunulia mambo mengi. Unapokuwa na muda wa kusogea mbele za Bwana, Bwana anataka kufunulia mafumbo ambayo katika hali ya kawaida ulihisi kwamba unaenda kupotea, kumbe kuna mahali ambapo Bwana anataka kuimarisha. Danieli alipopata muda, Bwana akamfunulia kile ambacho mfalme Nebukadreza alikiota. Ndipo Danieli anasema kwamba haimidiwe Bwana muumba wa mbingu na nchi. Anaanza kumpa sifa Mungu wake. Yeye hubadili majira na nyakati, yeye hufumbua mambo ya mafumbo ya siri, huyajua yaliyo gizani na nuru kukaa kwake.
Yeye ni Mungu mwaminifu ambaye hajawahi kushindwa kwa jambo lolote. Nami nasema kwako kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akakufunulie mafumbo, Mungu akakuonyesha yaliyo sirini. Hata kama kuna mitego ulitegewa, hata kama kuna mambo yalijificha katika familia, katika maisha yako, wacha akafunuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kwa jina la Yesu, Mungu akupe tafsiri ya hayo unayoyapitia ili usikate tamaa, kama vile anavyojua tafsiri ya vilio vyetu, au mama anavyojua tafsiri ya kilio cha mtoto wake. Mama mzazi anajua kwamba mwanangu hapa njaa inamuuma, hapa kilio hichi mwanangu anaumwa, hichi kilio mwanangu amepigwa. Anajua mama tafsiri yake. Hata Mungu wa mbinguni anajua tafsiri ya vilio vyetu, ya kwamba wakati huu tunahitaji nini. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, pokea tafsiri ya hayo ambayo unayapitia ili usikate tamaa, ujue kwamba mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Wacha nikujulishe tafsiri ya ndoto ya mfalme Nebukadreza ambayo aliota, aliona sanamu kubwa sana. Wacha nikupe tafsiri ya viungo vya ile sanamu ambayo mfalme Nebukadreza aliota katika ndoto. Na ile ndoto ilikuwa inamaanisha nyakati za mwisho na majira makubwa ambayo yalikuwa ndani yake yana siri kubwa. Kichwa cha dhahabu ambacho kimeonekana kwenye Danieli sura ya 2 mstari wa 37. Hii ilimaanisha dola ya Babeli ambayo maana yake inamaanisha mamlaka. Kifua na mikono ya fedha kwenye Danieli sura ya 2:39. Hii ilimaanisha dola ya Uajemi na Uamedi. Katika haya ilikuwa inamaanisha serikali ya Seri. Tumbo na viungo vya shaba, hii imeonekana kwenye Danieli sura ya 2:39. Ilimaanisha dola ya Uyunani ambapo katika tafsiri inamaanisha utamaduni. Miguu ya chuma ilionekana kwenye kitabu cha Danieli sura ya 2:39. Hii ilimaanisha dola ya Rumi. Nyayo zilizokuwa nusu chuma nusu dongo, hii ilimaanisha moja kwa moja jumuiya ya mataifa 10 chini ya mpinga Kristo, ambapo katika haya yameonekana kwenye Danieli sura ya 2 mstari wa 40. Jiwe lisilochongwa na mwanadamu, hii ilionekana kwenye kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 42. Ilimaanisha ufalme wa miaka 1000 ambapo tutatawala pamoja na Kristo. Nami nakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu akakufunulie mambo makubwa ambayo yalifichika katika familia yako, katika maisha yako. Kila mpango wa adui na usifanyikiwe, ukawe kama Danieli katika kila jambo kamshukuru Mungu, katika kila jambo kamwadhimishe Bwana. Kila milango ya magonjwa na aibu visio upande wako, na kemea roho ya uchawi na uganga, kama vile uchawi ulivyoshindwa kipindi cha Danieli, nami nasema uchawi ukashindwe kwako, usifanyikiwe, wala uganga usifanyikiwe. Kila silaha itakayorushwa kinyume cha mpango wa Mungu katika maisha yako isifanyikiwe kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naitwa muombezi Pastor Godwin Ndelwa. Wewe unahitaji msaada wa maombezi zaidi, unaweza ukanitafuta kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Lakini pia kama unahitaji kupata mafundisho kama haya, kila napotoa niwe na kutumia, maana bado tunaendelea kufundisha mambo mbalimbali, au unahitaji kutoa ushauri kwa jambo lolote lile kuhusiana na kazi ya Mungu, karibu kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Tembelea YouTube channel kwa jina la Muombezi Pastor Godwin Ndelwa. Huko utakuta mafundisho na mahubiri mengi zaidi. Mungu akubariki.